Leo tuna kikao muhimu ambapo kwa mara ya kwanza tunakutana tukijadili tukiwa na rasimu. Moja, rasimu ya mapitio ya sera, na pili, rasimu za mitaala. Kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukikusanya maoni, tunakutana, tunasikiliza, tunakutana, tunasikiliza. Sasa timu zetu hizi nayopitia sera na mitaala wana rasimu. Kwa hiyo sasa hivi tuna kitu cha kutumia kufanya discussion. Starting point yetu itakuwa ni kile ambacho kipo, lakini kama ilivyoelezwa, kazi hii kubwa alianzisha rais wetu tarehe 22 Aprili 2022, alieleza bungeni kwamba aidha tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala iliyopo ili elekezwe kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Ilikuwa ni ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania, na hivyo akatoa maelekezo tufanye kazi hii, na amekuwa akirudia jambo hili mara kwa mara. Kwa mfano, nadhani mwezi Machi alikuwa anazungumza na alisema yafuatayo, na nasoma hivyo hivyo: kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tumekubaliana kwamba sasa tuelekee kwenye elimu ujuzi badala ya elimu taaluma peke yake. Elimu taaluma sawa, lakini elimu ujuzi. Elimu ujuzi ni ile ambayo itampa mtoto mwelekeo anapotoka kidato cha 4 na hakubahatika kwenda cha 5 na cha 6, angalau anajua nielekee wapi, kuna nini na nitakwenda kufanya nini. Naendelea kunukuu. Na kwa hiyo ndio maana sasa tunabadilisha mtaala wa elimu Tanzania. Nadhani mmeshuhudia mikutano kadhaa pande zote mbili za muungano za kutaka maoni ya wananchi kwenye mtaala wa Tanzania. Mchakato unaendelea. Utakapofikia mwisho, tutafanya vikao vya mwisho kushirikisha watu, tuone kwamba huu ndio mtaala tunaokubaliana nao.
Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hali yoyote ile, sera na mitaala inayoendelea kuandaliwa itakuwa na mchango mkubwa kwa Zanzibar pia, ijapokuwa tunatumia mitaala tofauti kwa ngazi ya elimu ya msingi na pia kuwa na sera ya elimu ya Zanzibar, lakini niseme maudhui lazima yafanane. Zanzibar inakamilisha mitaala yake ya msingi na pia inaendelea na matayarisho ya sera ya elimu. Mijadala inayoendelea hapa nayo itakuwa na mchango mkubwa katika zoezi hili pia kwa Zanzibar.
Lakini kidhati kabisa najua wabunge wanasubiri sana jambo hili, lakini na wananchi nao wanasubiri sana, na Mheshimiwa Rais mwenyewe vile vile anasubiri sana, na ni hamu yake kabisa kuona kwamba kabla ya miaka miwili hii kwisha tuhakikishe kwamba tunakuwa na mitaala mipya, tunakuwa na sera mpya, lakini tunakuwa na sheria vile vile mpya ya elimu.